Kwa sababu ni mfupa mkavu umewekwa kwenye maisha yako. Na chanzo cha tatizo la huyu mtu lilianzia mguu. Kuna kitu kilimchoma kwenye mguu. Baada ya kumchoma kwenye mguu hicho kitu, hilo tatizo likaanza. Na sio hilo tu, hadi mguu wake wa kushoto, mguu wake wa kushoto, mguu wake wa kushoto uko na tatizo. I want to pray for you. Bwana Yesu asifiwe. Njoo. No. No. Pepo limeshajua. Limeshajua nini kinatokea. Sema apigwe.
Apigwe.
Kwa jina la Yesu. Apigwe.
Apigwe.
Kwa jina la Yesu. A prophet. Kuna watu maisha yao ni mifupa mikavu. Kila anapojitahidi huyu binti afya yake haipo. Afya yake haipo. Maisha yake yamekamatwa. Kwenye kichwa chake amewekewa mawe ya kichawi hapa kwenye kichwa. Hii mawe inatembea hadi kwenye mguu wa kushoto. Muda mwingine hata kutembea huyu ni kazi. Kuna ndugu yake yuko hapa? Kuna ndugu wa huyu binti yuko hapa? Eh? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Watu walioko karibu, angalia upande wa kushoto, angalia mishipa ilivyoinuka. Angalia, hakuna mtu kichwa kiko hivyo. Angalia, mishipa imevimba. Yaani mshipa huu umevimba kabisa, umevimba. Umevimba sana mshipa, umevimba sana. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kuna watu wameandikiwa.